Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Ad-darsu al-hadi ashar min tafsiri surati Yusuf. Darsa ya 11 katika tafsiri ya surati Yusuf. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa qala al-maliku utuni bihi falamma ja'ahu ar-rasulu qala irji' ila rabbika fas'alhu ma balu an-niswati allati qatta'na aydiyahun inna rabbi bikaydihinna alim. Qala ma khatbukunna idh rawattunna Yusufa an nafsihi qulna hasha lillahi ma 'alimna alayhi min su' qalat imra'atu al-'aziz al-ana hashhasa al-haqq ana rawadtuhu an nafsihi wa innahu lamina as-sadiqin dhalika liya'lama anni lam akhunhu bil ghaib wa anna Allaha la yahdi kayda al-kha'inin wa ma ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Wa qala al-maliku utuni bihi astakhlisuhu li nafsi falamma kallamahu qala innaka al-yawma ladaina makinun amin. Sadaqallahu al-azim. Hizi aya tumeshazitafsiri, lakini tumesema kwamba kuna mabaki mawili matatu katika fawaidi ambazo hatukuwahi kuzitoa. Katika darsa ya jana tulizungumzia kipengele kinachosema ahkamul manamati, hukumu za ndoto. Ikawa ni darsa ambayo inaeleza vipengele kuhusu ndoto. Leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaangalia faida zinazopatikana katika aya kuanzia 50 mpaka aya ya 53. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqala almaliku tuni bihi, mfalme yule akasema kwamba leteeni huyu mtu. Na huyu mfalme tuliomtaja hapa ni mfalme mwenyewe, yule mfalme wa Misri yule. Falamma jaahu rasul, alipokuja mjumbe kwa Nabii Yusuf, qala, Nabii Yusuf akasema irji ila rabbika, rudi kwa bosi wako. Rabbun maana yake bosi, sio Mwenyezi Mungu. Tukasema kwamba hapa Nabii Yusuf kakataa kutoka jela. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamsifu sana Yusuf, akasema Yusuf ana subra, yani kashaka jela miaka yote hiyo, alafu anakuja mtu anakwambia toka jela, anasema sitoki. Laiti ingekuwa mimi ningetoka mbio. Tukauliza swali, je, ina maana Yusuf ana subra kuliko mtume? Hayo masala tumeshaeleza tayari. Kaifa yahillu ulamau hadhihi almushkila, vipi wanazuoni wanatatua tatizo hili? Kwamba bwana mtume aliposema vile alikuwa na malengo yake. Irji ila rabbik, rudi kwa bosi wako. Fasalhu ma balu niswati allati qatta'na aydiyahunna inna rabbi bikaidihinna alim. Tusimame kidogo hapo. Huyu mfalme anayezungumzwa hapa ni ule mfalme mwenyewe wa Misri, na mfalme ambaye kamnunua Yusuf sio mfalme, alikuwa ni waziri tu. Yule ambaye kamnunua Yusuf alikuwa ni waziri, lakini huyu ambaye kaota ndoto ya ng'ombe saba ndio mfalme mwenyewe wa Misri. Sasa Yusufu aliposema kumwambia yule kijana, nenda ukanitaje kwa mfalme wako, kwa bosi wako, kwamba mimi nimefungwa kwa kudhulumiwa, alikuwa anamkusudia yule mfalme mkuu yule. Na Yusuf anapomwambia huyu ambaye amekuja, rudi kwa mfalme wako, mimi sitoki jela, muulize au kamwambie aulize habari za wanawake. Huyu mfalme ni mfalme mwenyewe, yule mfalme mkuu ndo anayeambiwa habari hizi na Yusuf. Mimi sitoki jela mpaka mfalme awaulize wanawake. Huyo mfalme mwenyewe ndo anayekusudiwa hapo.
Sasa kwa picha inavyoonekana kwamba yule mfalme mwenyewe hajui kinachoendelea, kwamba huyu kijana ambaye kanitafsiria mimi ndoto ameingizwa jela kwa sababu kadha kadha kadha, hajui chochote, kwa sababu yeye yuko katika ikulu yake na matukio yanatokea nje ya mji mbali kabisa, hawezi akajua matukio yote. Na kipindi kile ilikuwa ndo hamna simu. Yule kiongozi wa mji ambao ndani yake yuko Yusuf akapiga simu, halo, huku bwana mke wangu kasha vuruga tayari, huku amefanya moja mbili tatu. Mfalme mwenyewe ala, huyo jamani tu nani anaitwa Yusuf. Mambo hayo yalikuwa hamna. Kwa hiyo linaweza likatokea tukio ikapita miaka, huyo mfalme hajui chochote. Kwa hiyo inavyoonekana kwamba yule mfalme mwenyewe hajui kinachoendelea kuhusu habari ya Yusuf na Bi Zuleha, hajui kinachoendelea ye na huyo Yusuf mwenyewe hamjui. Baada ya kuota ndoto, ameona ndoto yake imetafsiriwa, akaona kwamba huyu aliyetafsiri hii ndoto bila shaka ana ilmu kubwa sana, hapaswi kukaa jela, mnamuhitaji haraka sana aje kwangu hapa, hebu mleteni nimuone. Ndio mjumbe kenda kwa Yusuf akamwambia, unaambiwa utoke, mfalme anataka kuonana na wewe. Yusuf akasema mimi sitoki. Aulizwe mfalme kuhusu kesi ya wanawake. Sasa mfalme kesi ya wanawake ataijua vipi? Naye hajui chochote kinachoendelea. Mfalme au rais anakuwa na viongozi wake katika kila mtaa, kila mkoa anakuwa na viongozi wake. Ndio kuna viongozi wa mikoa, wakuu wa mikoa, kuna masheha, kuna madiwani, kuna mawakilishi, wawakilishi wale wanaowakilisha majimbo. Kila rais ana viongozi wake katika kila maeneo. Sasa yeye kaambiwa kwanza aulize habari ya wanawake. Habari ya wanawake lazima atajiuliza kwanza, kuna habari gani? Itabidi afuatilie viongozi wake wale. Akishafuatilia atapata kujua kwamba katika sehemu fulani kuna tukio fulani limetokea. Sasa wewe mfalme una viongozi wako wadogo wadogo huko mitaani, fuatilia hili jambo, uliza mmoja mmoja, fuatilia hizi habari, halafu hao wanawake waulizwe, mimi nimeingia jela kwa sababu gani? Waulize hivyo tu basi. Kwa hiyo mfalme akaanza zoezi la kuwatafuta wanawake wale ambao ndani yake katika mji huo limetokea tukio, akawakusanya, akaanza kuwauliza. Kwa hiyo wakala almaliku tuni bihi. Halafu angalia katika neno, katika hii aya hii Yusuf aliposema irji ila rabbika fas'alhu ma balu niswati allati qatta'na aydiyahunna inna rabbi bikaidihunna alim. Fi hadhihi alayati hikmatun balighatun balighatun baligha, kuna hekima na busara za hali ya juu kabisa. Kuna busara za hali ya juu kabisa. Yusuf kaambiwa atoke jela, akakataa. Utaona kama hana akili, mzembe, lakini kutoka jela ni jambo zuri, kwa sababu fihi hurriyatuhu, manake kuachwa huru. Kutoka jela ndo anapata uhuru wake. Yusuf anapata nini? Anapata uhuru wake. Lakini kuna kikubwa zaidi kuliko uhuru, kuna jambo la muhimu zaidi kuliko mtu kuwa huru. Jambo gani? Heshima yake. Heshima yake, hilo ni kubwa zaidi kuliko hata uhuru. Unakubali kuwa huru, lakini watu wote mtaani wajue kwamba wewe ni kibaka. Kama mambo atakuwa hivyo, bora tu niendelee kukaa jela, bora tu niendelee kukaa jela. Nakaa jela, lakini heshima yangu inaendelea kubaki. Kwa hiyo Yusufu yuridu an yuhaqqika irdahu wa salamatahu amama almujtama wa yuridu an yunaqiya wa yusaffiya, anataka asafishe zile fitna zilikuwa zinaenezwa kwamba Yusufu amefanya makosa, kwa sababu kuna watu hawatambui kwamba Yusufu sio mkosa, hawaelewi. Wao wanajua kwamba Yusufu ndo ana makosa. Kwa sababu mwanamke yule baada ya kumweka jela Yusufu, yule mwanamke akawa anaeneza kwamba yule ndo mkosa, yule ndo mkosa. Watu wote wakawa wanafahamu kwamba Yusufu ni mkosa. Sasa Yusuf anataka alisafishe hili, ndio maana akasema mimi sitoki.
Ndo akasema muulizeni mfalme kuhusu hawa wanawake hawa. Lakini katika sentensi yake kuna mafunzo makubwa sana tunayapata. Hebu tupite neno moja baada ya nyingine. Falamma jaahu rasul qala rji' ila rabbik fas'alhu ma balu niswati allati qatta'na aydiyahunna, muulize mfalme kuhusu wanawake ambao wamejikata mikono yao. Yusuf alikuwa na uwezo wa kusema rudi kwa bosi wako, kamwambie hichi nitakachokwambia, kwamba mimi nimeingia jela kwa kudhulumiwa na yule mwanamke yule amenisingizia mimi sina makosa, sijakaona kwamba mimi nimeingia jela kwa sababu ya makosa, mimi sina makosa yoyote. Haya maneno kamwambie mfalme. Laiti engezungumza hivyo Yusufu, ingekuwa si katika adabu nzuri, ingekuwa ni mazungumzo ambayo si pahala pake, na engezungumza hivyo inawezekana ingefeli katika mpango wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu laiti Yusufu engepeleka habari kwa mfalme kwamba mimi si muovu, yule mfalme hajui chochote kinachoendelea, kwamba Yusufu mimi sijui huyu kaingia jela kwa sababu gani. Sasa anakuja tu hafla moja ananiambia mimi si muovu. Sasa mtajuaje kama si muovu? Yumkin an yusaddiqa bihi wa yumkin an yukadhib. Inaweza akamwamini, inawezekana akawa asimwamini, akaendelea kubaki tena jela, ikawa lengo halikutimia. Kwa hiyo hakutaka kutumia njia kwamba mimi si muovu. Haya, sio muovu. Mfalme anaweza akaamini na anaweza asiamini. Halafu angalia, amemwambia waulize wanawake, waulize wanawake ambao wamejikata mikono. Ishu yote iliyosababisha mpaka Yusuf kwenda jela ni mtu huyu, ni mwanamke Bi Zulekha. Yusuf alikuwa na haki ya kusema kwamba huyu Zulekha huyu ndo alionisababishia mimi mpaka nikaingia jela, hali ya kuwa mimi sijafanya lolote, yeye ndo mkosa. Engesema hivyo ingekuwa kashafeli tayari, na inawezekana mpango wake ungeharibika wa kutoka jela. Kwa sababu gani? Kwa sababu alioyafanya yale ni mwanamke wa waziri. Sasa waziri ingekubali kweli mke wake umtie aibu mbele ya mfalme mkuu? Hata kama kweli ni mkosa, sawa, amekosa, lakini unamtia aibu mimi kwa kumsingizia au kwa kumpakazia mke wangu mbele ya rais? Anaweza akatumia mbinu zake akasema huyu hatoki tena jela, akae huko. Asengeridhia mfalme mke wake, yani waziri yule asengeridhia mke wake kufedheheshwa mbele ya mfalme, mbele ya watu, asengeridhia hicho kitu. Kwa hiyo Yusuf ingesema kwamba yule Bi Zulekha yule ndiyo aliyefanya makosa na ndiye aliyesababisha mpaka mimi nikaingia jela kwa dhulma, ingekuwa kashamtia aibu mwanamke yule, na mfalme asingekubali waziri hicho kitu. Kwa hiyo hapo pia ingefeli. Ndio maana akatumia kwa ujumla, fasalhu ma balu niswa, waulize wale wanawake wamefanya kitu gani. Hakumzungumza Bi Zulekha peke yake, wanawake wote. Maana yake hii kesi si ya Bi Zulekha peke yake, ni ya wanawake. Ingemtaja Bi Zulekha, ishu ingekuwa ngumu kidogo. Halafu zingatia pale aliposema fasalhu ma balu niswati allati. Lete ingesimama katika hii neno niswa, ingesema fasalhu ma balu niswa, waulize wale wanawake. Pia Yusuf ingefeli, kwa sababu mfalme asema niwaulize wanawake, wanawake wepi? Ingekuwa ndani yake kuna ibham, kuto kujulikana masala. Lakini Yusufu akaweka wazi masala kwa kutaja kisa kidogo tu, wanawake ambao wamejikata mikono. Mfalme mwenyewe akisikia kwamba kuna wanawake katika nchi yangu wamejikata mikono, itakuwa ni rahisi zaidi, itakuwa ni rahisi sana yeye kulifuatilia ile kesi mpaka akaipata. Lakini akisema waulize wanawake, wanawake wako wengi katika nchi yangu. Wanawake wepi? Wanauza vitu sokoni, wanawake wanauza mitumba, wanawake mama ntilie, wanawake walimu, wanawake wako wengi katika nchi yangu. Sasa niwaulize wanawake wepi? Laita ingesimama hapo fasalhu ma balu niswa, waulize wale wanawake.
Mfalme ishu ya kuifuatilia hii kesi na process yake ni kuwa refu kweli kweli. Wanawake wepi? Ah, bwana, sehemu fulani kunafutarishwa. Wapi kunafutarishwa? Fuoni Mtundani. Hebu nielekeze. Nenda ukishafika barabara pale kwenye kuna njia tu utaikuta mkono wa kushoto, ingia. Wewe ifuate hiyo njia, utakuta nyumba pembeni kuna mnazi. Pembeni kuna mnazi. Ah, hapa kwetu minazi iko mingi, sasa hiyo nyumba mimi nitaijuaje? Minazi iko mingi. Mbainishie huo mnazi uko vipi? Ah, utaenda kuna nyumba ina geti, ndio hiyo hiyo. Hapa kwetu alhamdulillah nyumba zenye mageti ziko nyingi. Sasa hiyo nyumba yenye geti ipi? We nenda tu utakuta uwanja wa mpira. Viwanja vya mpira viko vingi hapa. Huo uwanja upi? Uwanja wa Al-Qaida, uwanja wa kijijini, uwanja wa mavumbi, uwanja wa jihadi au uwanja wa ngome? Nibainishie basi. Waulize wanawake. Hawa wanawake wako wengi, nitawajuaje sasa mimi? Nibainishie wanawake wepi unakusudia? Akaeka wazi, aniswati allati qatta'na aydiyahunna, wanawake ambao wamejikata mikono yao. Minal mustahil, ni katika jambo ambalo haliwezekani kwamba wanawake wote nchi nzima wamejikata mikono, mpaka wale ambao hawahusiki na ile kesi, hicho kitu haiwezekani. Bila shaka kuna tukio limewahi kutokea mpaka wanawake hawa wamejikata mikono. Kwa hiyo akifuatilia mfalme, kuna wanawake wamejikata mikono, kuna wanawake wamejikata mikono, nani anawatambua? Bila shaka kuna watu watakuwa wanazijua zile habari. Ah, hiyo kesi nimeshawahi kuisikia, iliwahi kutokea huku maeneo ya Kizimkazi. Basi ataelekea Kizimkazi, atamtafuta kiongozi wa mji ule. Ehe, kuna habari gani? Nasikia kuna wanawake wamejikata mikono. Ndio wapo, kuna kisa kimetokea kirefu miaka 7 ya nyuma iliyopita. Wale wanawake wakakusanywa, halafu wakaitwa katika ikulu ya rais, wakaanza kuhojiwa, ilikuwaje mpaka nyinyi mkajikata mikono? Sasa yani kuongeza maneno ile allati qatta'na aydiyahunna imeongeza uwazi wa lile jambo na ufafanuzi umeongezeka mpaka mfalme lile jambo kama atalifuatilia atafuatilia kwa urahisi bila kupata tabu. Fasalhu ma balu niswati allati qatta'na aydiyahunna. Na Allah akatia shadda akasema qatta'na aydiyahunna, hakusema qata'na aydiyahunna katika wazni wa fa'ala, kesi ambayo tayari tumeshaieleza. Qatta'na aydiyahunna. Fasalhu ma balu niswati allati qatta'na aydiyahunna inna rabbi bikaidihinna alim. Allah anajua vitimbi vyao wanawake hao. Mfalme yule akatekeleza maagizo aliyopewa na Yusuf. Hii inaonyesha kwamba Yusufu ni mtu ambaye ashaanza kupata nafasi kubwa kwa mfalme. Wewe angalia, umekaa jela miaka mingi, halafu anakuja mtu kutoka mbali, hakujui wala wewe humjui, anakusaidia, bwana, mimi nakupa ofa, nakusaidia, nakutolea dhamana, unatoka jela. Halafu wewe ukaanza kutia maringo, ah, sijui waulizwe wanawake kwanza, mimi sitoki mpaka waulizwe wanawake kwanza. Kama mfalme anajeuri atakwambia kaa huko kwa jela, kama hutaki kutoka basi na usitoke. Si unajeuri wewe? Unajifanya maskini jeuri, sio? Lakini mfalme pamoja na ukubwa aliokuwa nao akatekeleza maagizo ya Yusuf. He wallah, nitalifuatilia hili. Akalifuatilia, akahangaika vijijini kote mpaka akafanikiwa kuwapata wanawake wale, akawakusanya, akawauliza. Amewaambiaje? Ma khatubukunna idh rawattunna Yusufa an nafsi, muna nini nyinyi mlipomtongoza Yusuf? Yusuf anakosa gani? Yusuf kaingia jela, anakosa gani? Kulna, wanawake wakasema hasha lillah, aliyetukuka ni Mwenyezi Mungu. Ma alimna alayhi min su, hakuna baya lolote tunalotambua kutoka kwake. Hana baya Yusuf, hana baya. Hadha qaulu aljamaa, hadha qaulu tawatur. Hii ni kauli ya wengi, kauli ya wengi ambao ni mutawatir, sio mtu mmoja ambaye kasema, ni watu wengi.
Na habari hii, kauli hii haijazongana, wote wanatamka kauli moja tu, inaitwa mutawatir, kuonesha ukweli wa jambo hili kwamba Yusuf hana makosa. Halafu baadaye hapo ndo anazungumza mwanamke mwenyewe, yeye kama yeye anatoa ya kwake, anasema qalat imra'atul aziz, akasema mwanamke wa mfalme wa waziri yule, alana hashasa alhaq, sasa haki imedhihiri. Ana mimi rawattuhu an nafsi, ndio nimemtongoza. Wa innahu lamina sadiqin, na yeye ni mkweli, si muongo, ni yeye amedhulumiwa. Hayo ni maneno ya mwanamke. Wasidqu ma shahida bihi al-a'da, ukweli uliokuwa mkubwa ni ule ulioshuhudiwa na maadui. Adui yako akithibitisha ukweli wako, basi ujue huo ukweli ambao haupingwi. Kwa sababu mpaka maadui zako wanakukubali, basi ujue umefikia katika hatua ambayo wewe, hatua kubwa katika lile jambo ambalo unalo. Maadui zako wanashuhudia ule ukweli wako. Wa innahu lamina sadiqin dhalika liya'lama anni lam akhunhu bilghaibi. Yusuf anasema nimeyafanya haya anni liya'lama, ili mfalme waziri yule apate atambue, anni, kwamba mimi lam akhunhu bilghaibi, sijamfanyia khiana wakati yeye hayupo kwa kumzinia mke wake. Wa anna Allaha la yahdi kaida alkhainin, na Allah haongozi vitimbi vya wenye kufanya khiana. Mara nyingi Yusufu anapotamka maneno yake unaambiwa qala Yusufu, amesema Yusuf. Kama kauli ameitamka mwanamke Bi Zulekha, qalat imra'atul aziz, amesema mke wa waziri. Au kama kauli kaitamka waziri mwenyewe, qala al-aziz, qala al-malik, amesema mfalme. Mara nyingi ile kauli inanasibishwa na yule mwenye kusema. Hapo inabainika nani maneno yale kayazungumza. Lakini inaweza ikaja mahiwaru, mazungumzo ya watu watatu, wanne, watano, halafu baadaye isiwekwe nani kasema maneno yale. Ikifikia hatua hiyo, kile kiswa kinakuwa fi muntaha rawa, katika uzuri wa hali ya juu. Maana yake inakuja kauli, kauli hiyo inaingia katikati ya majibizano ya watu wanne watano, halafu isijulikane kauli hii nani kazungumza. Halafu ukichukua kauli ile, yasluhu an yakuna hadha wa dhaka, inaweza ukasema kwamba kauli hii inawezekana akasema huyu, au inawezekana akasema huyu, na pia inawezekana akasema yule. Ikifikia kisa kiko katika sampuli kama hiyo, basi katika fani ya adabu la Arabi, katika fani ya hikaya na riwaya, basi kisa hicho au kipengele hicho kinakuwa katika hali ya uzuri wa hali ya juu. Wewe angalia maneno hayo, dhalika liya'lama anni lam akhunhu bilghaibi. Man qala dhalika, nani aliyosema maneno haya? Yahtamilu an yakuna imra'atul aziz, inawezekana maneno haya yamekuja kwa mwanamke yule Bi Zulekha. Wa yahtamilu an yakuna hadha alkalam li Yusuf, na inawezekana maneno haya ikawa ni ya Yusuf. Wa yahtamilu an yakuna lilaziz, na inawezekana maneno haya akasema waziri, lakini waziri kidogo inakuwa iko mbali, ima Yusuf au mwanamke yule, hajulikani nani kasema. Na kila ukimchukua ukisema huyu kasema au kasema huyu, maneno yanakuwa yako sawa sawa kabisa, hayapingani. Kwa hiyo katika fani ya visa, ikifikia ukiona kipengele kama hicho, basi ujue hicho kisa kiko katika ubora wa hali ya juu kabisa katika fani ya riwaya. Lakini kipengele hichi tushakijadili, nani kasema? Tukasema riwaya au kauli na siyaki ya maneno inajulisha wazi kwamba Yusuf ndo aliyotamka maneno hayo. Wa anna Allaha la yahdi kaida alkhainin, hadha ta'ridun limra'ati alaziz wa ta'ridun lilaziz nafsihi. Katika neno hili anna Allaha la yahdi kaida alkhainin, Mwenyezi Mungu haongozi vitimbi vya wenye kufanya khiana. Kuna neno ta'ridh. Ta'ridh unajua maana yake nini? Ta'ridh kuna makavu, yani mtu unampa makavu yake, unampa makavu lakini katika aina ya mafumbo. Hapo kuna makavu ya mwanamke Bi Zulekha, anapewa makavu yake na Yusuf, alafu kuna makavu ya mfalme mwenyewe. Mwenyezi Mungu haongozi vitimbi vya wenye kufanya khiana. Huyu mwanamke amenifanyia mimi khiana, ya kutaka kunibaka, na akanifanyia mimi khiana ya kunipeleka jela, na khiana ya tatu amemfanyia mume wake wakati mumewe hayupo. Halafu pia vile vile hii aya inakuja kumpa makavu mfalme mwenyewe, waziri, kwamba huyu mfalme baada ya kutambua kwamba mimi sina makosa na makosa yapo kwa mke wake kwa dalili mbalimbali ambazo zipo, hakuchukua hatua yoyote, mimi nikaingia jela kwa kudhulumiwa, asichukue hatua yoyote, kwamba anajua mimi sina makosa, lakini karidhika kwamba mimi ndio jela kwa sababu pia sindikizo la mke wake. Hii ni khiana ya mfalme kwangu mimi na ni khiana ya mwanamke kwangu mimi na kwa mume wake. Kwa hiyo aya inapiga huku na huku, unapiga ndege wawili kwa jiwe moja. Wa anna Allaha la yahdi kaida alkhainin wama ubarri'u nafsi, sitakasi nafsi yangu. Inna an-nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim, hakika nafsi inaamrisha uovu isipokuwa nafsi iliyorehemewa na Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na ni mwenye huruma. Inna an-nafsa la ammaratun bisu, hakika nafsi inaamrisha maovu. Hakika nafsi inaamrisha maovu. Hapa tunapata faida gani? Tunapata faida kwamba katika mambo ambayo yanampelekea mwanadamu kumuasi Mwenyezi Mungu basi ni nafsi yake. Tena nafsi ina nafasi kubwa kumshawishi binadamu kuliko hata shetani. Kwa sababu kuna watu wanasingiza, shetani bwana amenzidi, shetani bwana, shetani bwana. Nafsi yako pia vile vile. Kwa sababu gani wewe hujiulizi ikiwa mashetani wanafungwa katika mwezi wa Ramadhani, lakini watu bado wanamuasi Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Ramadhani? Mashetani washafungwa, wasufidati shayatin, mashetani wameshafungwa tayari, mbona wanamuasi Mwenyezi Mungu? Kuna nafsi hapo, kuna nafsi ndio imechukua nafasi. Tena nafsi ina nafasi kubwa ya kumpoteza binadamu kuliko shetani, kutokana na mtindo wa maneno ambao umetumika. Allah akatumia taukidi tatu: inna harfu nasbin wa taukidin, harfu taukidin ni herufi ya taukidi, msisitizo. An-nafsa, hakika ya nafsi, alif wa lam, alif na lam, taukidi ya pili, msisitizo wa pili. La amaratu, lamu, lamu almuzahlaqa, lamu taukidi, msisitizo wa tatu. La, neno amara kutaja kwa sigha ya ismu, asili ije inna nafsa ta'muru bisu, ije kwa sigha ya fi'lu, kitendo, ta'muru bisu, nafsi inaamrisha uovu, lakini Allah amekikwepa kitendo akaweka jina. Baada ya kuweka kitendo akaweka jina la amaratun, tena jina hilo likaweka katika wazni wa sighatul mubalagha, fa'alu, amaratu, hammaz, masha, manna, fa'al, amaru. Kwa hiyo kuna taukidi tano. Taukidi ya kwanza harfu ya inna, taukidi ya pili alif wa lam katika neno an-nafsa, taukidi ya tatu neno lamu la, taukidi ya nne amaratu kuja kwa sigha ya ismu, taukidi ya tano sighatul mubalagha ala wazni fa'ala bisu. Nafsi inaamrisha uovu, kwa nafsi ina nafasi kubwa. Sasa kama nafsi inaamrisha wema, mbona tunaingizwa motoni? Allah mwenyewe anasema kwamba hii nafsi inaamrisha uovu. Sasa ina maana mimi nikitenda maovu sina makosa, kwa sababu Allah ndo alivyoiumba nafsi hivyo. Hakadha khalaqaha Allahu nafsa, hivyo ndo Allah kaiumba nafsi. Sasa mimi siwezi nikakwepa maasi yale, kwa sababu nafsi ndio ishaumbwa hivyo. Kwa mimi nina haki gani ya kuchomwa? Nina makosa gani mpaka niingie motoni? Umepewa gari. Gari ni chombo ambacho kina faida na ni chombo ambacho kinaweza kikasababisha matatizo makubwa. Sasa wewe inategemea utakavyokitumia chombo kile. Ukitumia vizuri utafaidika nacho, lakini ukisema uendeshe kwa spidi kitakuletea matatizo. Kwa nafsi ni hatari, lakini pia umepewa akili ya kutumia ya kuiongoza nafsi yako. Ikiwa utaendesha vibaya kama gari unaendesha mbio, itakugharimu, lakini kama utaendesha vizuri, basi itakuelekeza katika yale yaliyokuwa mazuri. Inna nafsa la ammaratun bisu.
Alfaida ukhra, faida nyingine, fil Qur'ani thalathatu anfus, katika Qur'ani kuna nafsi tatu: an-nafsu lawama, an-nafsu al-ammaratu bisu, wa an-nafsu al-mutma'inna. Kuna nafsi ammaratun bisu, hadhihi nafsul kafir aljahid almunkir, hii ni nafsi ya kafiri. La ammaratun bisu, ni nafsi ambayo inaamrisha uovu. Nafsul kafir, nafsi ya kafiri. Wa nafsul lawama, hii ni nafsi ambayo inalaumu, ay talumu sahibaha yawm alqiyama, itakuja kumlaumu yule mtu siku ya Kiyama. Limadha awqa'tani fi nar, kwa nini umeniingiza motoni? Nafsul lawama, la uqsimu biyawmi alqiyama wala uqsimu bin nafsi lawama. Hadhihi nafsul mu'min, hadhihi nafsul muslim alladhi yartakibu alkhati'a. Hii ni nafsi ya muumini, ya Muislamu ambaye anafanya madhambi, inaitwa nafsul lawama. Wa nafsul mutma'inna, na kuna nafsi iliyotulizana. Hadhihi nafsul mu'minu alabidu at-ta'i'u alwari'u lillah, hii ni nafsi ya mcha Mungu ambaye anamwabudu Mwenyezi Mungu. Ya ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Thalathatu anfus: an-nafsu al-ammaratu bis-su, nafsu al-lawwama wa nafsu al-mutma'inna. Inna an-nafsa la'ammaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Wa qala al-maliku utuni bihi astakhlisuhu li nafsi falamma kallamahu qala innaka al-yawma ladaina makinun amin. Wa qala al-maliku, akasema mfalme baada ya Yusuf kusafisha yale machafu yote ambayo alikuwa anasingiziwa, ameshasafisha. Alkullu ya'lam anna Yusuf bari, kila mtu anatambua kwamba Yusuf ni mwema. Qala almalik, hapo ndo mfalme akasema, ituni bihi, mleteni, astakhlisuhu li nafsi. Intabihi fi qawli alawwal, zingatia katika kauli ya mfalme aliposema mwanzo. Qala almalik ituni bihi, mfalme akasema nileteni Yusuf. Lakini hapa qala almalik ituni bihi astakhlisuhu li nafsi, sio ituni bihi peke yake, akaongeza neno jingine, qala almalik utuni bihi astakhlisuhu li nafsi, sio mniletee tu peke yake, astakhlisuhu li nafsi ay aj'aluhu min khalisati, aj'aluhu min khaswati, aj'aluhu min makani, aj'aluhu min manasibi. Leteni Yusuf ili nimfanye ni mtu wangu wa karibu. Astakhlisuhu nafsi, awe ni katika watu wangu wa karibu, awe katika mala il a'la, katika watu wangu wa karibu. Astakhlisuhu li nafsi, bimaana nimsafishe, nimweke katika cheo kizuri. Falamma kallamahu, alipokuja Yusuf akamweka kikao. Neno kallamahu yadullu ala annahu rahaba bihi makanan rafi'atin aliyatin. Neno kallamahu linamaanisha kwamba Yusuf alipoingia Yusufu katika Paris, ikulu ya mfalme, hakufika tu ukumbini halafu akaanza kuzungumza na mfalme. Neno kallamahu linamaanisha kwamba Yusuf baada ya kuingia katika jumba la mfalme alipewa heshima kila aina. Baada ya kufika pale akavutwa pembeni, akapelekwa pembeni, fi makanin khasatin, katika sehemu maalumu, sehemu ambayo hakuna kiongozi yoyote ambayo anaingia katika sehemu hiyo isipokuwa maraisi, wakati anamkaribisha rais mwenzake, sehemu iliyokuwa tukufu kabisa, amepelekwa sehemu khasatun. Neno kallamahu, falamma kallamahu, alipozungumza naye katika sehemu special, sehemu maalumu, sehemu iliyokuwa takatifu. Qala, mfalme akasema, innaka alyawma ladaina makinun amin, hakika wewe leo uko katika sehemu iliyokuwa makini. Neno makini maana yake uko katika nafasi nzuri, una cheo kikubwa. Amin, nafasi ambayo inaaminika. Min awsafi allati taj'aluka an takuna wasifan lil'amal, katika sifa ambazo zinakufanya wewe uwe ni mfanyakazi bora kwa bosi wako, an takuna aminan wa qawiyan, uwe mwaminifu halafu uwe na nguvu. Kama unataka uwe ni mtu mzuri kwa bosi wako, kuwa mwaminifu, kuwa ni mtu mwenye nguvu. Qala rabbi qala ja'alhu ala khazain al-ardi qala ya abati qalat ya abati istajiruhu inna khayra man istajarta al-qawiy al-amin. Mtoto wa Shuaibu, baba yangu mpe ajira Musa alayhi salam, hakika katika watu bora ambao wanastahili kupewa ajira ni mwenye nguvu, al-amin, mwenye mwaminifu. Al-quwwatu wal-amana, nguvu na uaminifu ni katika sifa ambazo zinamfanya mtu awe ni mwaminifu Katika jamii, na ni katika sifa ambazo zinawavutia wanawake wengi, alquwatu wal amana. Kad takunu qawiyan walakin ghaira amin, unaweza ukawa na nguvu lakini si mwaminifu. Wakad takunu aminan walakin laisa qawiyan, na unaweza ukawa mwaminifu lakini huna nguvu. Bibi Khadija radhiallahu anha, sitaki tena kuolewa na mwanamume mwingine baada ya kufiliwa na wanaume wawili. Walakin baada an arafat amanata rasuli wa quwwatahu, lakini baada ya kutambua uaminifu wa mtume na nguvu zake, akasema nitakuwa nimepata hasara kubwa sana ikiwa nitamwachia mwanamume huyu ataenda kuoa mwanamke asiyekuwa mimi. Fi 40 sana, katika miaka 40, fi sinnin, katika umri ambao anaelekea katika maisha ya mwisho, anasema itakuwa nimepata hasara ikiwa nitamwacha mtume ataenda kuoa mwanamke asiyekuwa mimi. Fa arsalat Nafisa binta Munabbah, akamtuma mshenga Bibi Nafisa binti Munabbah likai tatakallama maa rasuli, ili akazungumze na mtume. Sifatani, alquwwatu wal amana, nguvu na uaminifu ni katika sifa ambazo zinamuweka mtu katika kazi. Innaka alyawma ladaina hafidhun ladaina makinun amin qala ja'alni ala khazaini al-ardh inni hafidhun alim. Yusuf akasema nipe cheo cha wizara ya mambo ya uchumi. Inni, hakika yangu mimi, hafidhun, ni mwenye kuhifadhi vizuri, alim, tena ni mjuzi. Yusuf kapewa cheo chengine, akasema mimi hichi sikitaki, nipe cheo cha mambo ya uchumi. Limadha? Liannahu arafa, kwa sababu amejua ni katika cheo ambacho ni hatari sana. Lau kullifa min ghairi ahlihi, engepewa cheo kile mtu ambaye hastahiki, hana ujuzi nao nafasi ile, basi wengeangamia. La halaka wa ahlaka, engeangamia huyo mtu na angeangamiza jamii yote. Nipe cheo cha mambo ya uchumi, kwa sababu nafasi hii kama ataachiwa mtu ambaye hana ujuzi nayo, basi ataharibu mambo yote. Wanasu yabituna juan, na watu watalala na njaa. Yusuf akapewa mansib ya wizara ya mambo ya uchumi. Ij'alni ala khazaini al-ardi inni hafidhun alim. Fi min hadhihi al-ayat, katika aya hizi istambata al-ulama, wanazuoni wamestambit, yajuzu lilinsan an yatluba mansiban idha raa fihi maslaha, inafaa kwa mtu kuomba uongozi akiona katika jambo lile kuna maslaha. Taban, mtu kutangaza au kuomba uongozi ni jambo baya. Nichagueni mimi, nifanyeni mimi kiongozi, ni jambo ambalo Bwana Mtume amekataza. Lakini yajuzu, inafaa mtu kuomba uongozi, nipeni mimi uongozi, ikiwa ataona kwamba mtu atakayekaa katika uongozi ule atafanya uharibifu, au akiona kwamba hakuna mtu mwingine wa kukaa katika nafasi ile, halafu yeye ana ujuzi na ile eneo, inafaa mtu akaomba uongozi, na sio kujisifu, na sio mtu kujiona, na sio mtu kuwa na tamaa, bil maslaha, kwa maslaha ya kutengeneza na sio kuharibu. Yajuzu an yatluba al-insanu al-maslaha ala gharadin min al-aghrad, inafaa mtu kuomba uongozi kwa malengo la kuleta maslaha katika jamii. Ij'alni ala khazain al-ard inni hafidhun alim. Wakadhalika makanna li Yusufa fil ardi yatabawwa'u minha haythu yasha nusibu birahmatina man nasha wala nudhi'u ajra al-muhsinin wala ajru al-akhirati khairun lilladhina amanu wa kanu yattaqun. Wakadhalika makanna li Yusufa fil ardi, hivyo hivyo ndivyo tulivyommakinisha Yusuf katika ardhi, tulipompa nafasi kubwa Yusuf katika ardhi. Yatabawwa'u minha haythu yasha, akawa anafanya anachotaka katika ardhi, yeye ana uongozi. Wala ajrul akhirah nusibu birahmatina man nasha, tunampa uongozi kwa kupitia rehema zetu, man nasha, tunayemtaka. Wala nudhi'u ajra almuhsinin, na wala hatupotezi ujira watu wema. Lakini wala ajrul akhirah, ujira uliokuweko akhira, khairun lilladhina amanu, ni bora kwa wale walioamini kuliko ujira wa duniani. Wakanu yattaqun, lakini kwa sharti watu hao wakawa ni wacha Mungu. Waja wema almuhsinun wanapata maisha mazuri hapa katika ulimwengu. Allah atawatengenezea maisha yao katika ulimwengu, lakini maisha ya akhera ni mazuri zaidi kuliko ya hapa katika ulimwengu. Kulikuwa kuna Myahudi mmoja ambaye ni maskini sana.
Ni maskini sana, hana kazi. Kazi yake ni kazi dhaifu ya kudhalilisha. Nguo anazovaa mbovu, hazitizamiki. Famarra amamahu alimun min alulamai taqiyun min atqiyai llah, akapita mbele yake mwanazuoni mmoja mkubwa sana, mcha Mungu mkubwa sana. Irtada ajmala malabisi, amevaa nguo nzuri sana. Fi ahsani mandhar, yuko katika mandhari nzuri sana. Nywele zake amezitengeneza vizuri, ndevu zake, shakli yake. Fi markabin hasan, katika kipando kilichokuwa kizuri, faras. Faqala alyahudi lamma raa hadha alalim, akasema Myahudi wakati alipomuona mwanazuoni huyu, fi ayati jannatin ana fiha wa fi ayi sijnin anta fihi, mimi niko katika pepo ipi na wewe uko katika jela ipi? Fatahayara alalim, mwanazuoni akachanganyikiwa, akawa hajafahamu maneno ya Myahudi yule ambaye ni maskini. Myahudi akasema, qala talatu kutub alhadithi wa raaitu haditha rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yaqul ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Myahudi akasema, nimesoma maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo anasema ad-dunya sijnul mu'min, dunia ni jela kwa muumini, wa jannatul kafir, na pepo kwa kafiri. Ana kafiri, mimi ni kafiri, lakini maisha magumu ninayoishi, maisha ya dhiki na tabu ninayoipata haya, pepo ipi ambayo mimi nipo, ambayo Bwana Mtume ameizungumza kwamba kafiri anakuwa katika pepo na maisha magumu haya ninayoishi? Wa ayu sijnin anta fihi, na jela ipi ambayo wewe upo, bihadha shakli aljamil, na kwa mazingira haya mazuri ambayo sasa hivi ninakuona nayo. Na mtume wenu anasema wasijnul mu'min, dunia ni jela kwa muumini, wewe uko katika jela mazingira hayo. Fa ajaba hadha alalim ijabatan adda ila islamihi ala alfawr. Baada ya kuulizwa swala lile, mwanazuoni yule akajibu jawabu ambalo lilimfanya yule Myahudi kusilimu haraka sana. Madha qala lahu, akamwambia Bwana Mtume anaposema kwamba dunia ni pepo kwa kafiri na ni jela kwa muumini, maisha hayo ya tabu ambayo wewe unaishi, maisha hayo ya dhiki ambayo wewe unaishi, dhiki ambazo zinakusubiria siku ya Kiyama katika moto, ukizilinganisha na dhiki ambazo unaishi wewe, sawa sawa kwamba sasa hivi uko katika pepo tayari. Na maisha mazuri ambayo mimi ninaishi sasa hivi ukilinganisha na pepo ya Mwenyezi Mungu na neema zake, basi ni sasa kwamba mimi ndio kwanza niko katika jela, pamoja na maisha mazuri ambayo mimi niko nayo. Na maisha ya dhiki ambayo wewe uko nayo, pamoja kwamba uko katika tabu, lakini ukilinganisha na dhiki ambazo zipo katika moto, wewe hapa ndio kwanza uko katika pepo ukilinganisha na moto wa siku ya Kiyama. Hadha huwa tafsiru qawli rasul, ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Dunia ni pepo kwa muumini, dunia ni pepo kwa kafiri na ni jela kwa muumini. Fafakara maliyan, yule Myahudi akafikiria, ina maana maisha ya tabu haya ninayoishi ukilinganisha na moto wa siku ya Kiyama, ina maana mimi ndio kwanza niko katika pepo. Ina maana hizi dhiki ambazo nilizokuwa nazo, kuna dhiki nyingine kubwa zaidi zinasubiri. Fa aslama ala fawr, akaslimu haraka sana. Wa ajru al-akhirati khairun lilladhina amanu wa kanu yattaqun. Hapa duniani mnaishi maisha mazuri waumini, lakini peponi siku ya Kiyama kuna maisha mazuri zaidi kuliko haya. Walihadha yaqulu alqa'il wa huwa ad-doktor Muhammad Ratib an-Nabulsi, idha mata almuslim, atakapokufa Muislamu anaonyeshwa mazingira yake ya pepo. Akishaonyeshwa mazingira yake ya pepo anasema wallahi ma raaitu khairan qattu, wallahi sijapata kuona kheri, maisha mazuri kama haya. Duniani kuna watu wanaishi maisha mazuri, wanaishi maisha ya raha, watu wanaishi maisha ya starehe.
Lakini sijapata kuona maisha mazuri kama maisha ya pepo. Walkafiru idha raa maskanahu fi nnar, na kafiri atakapooneshwa maisha yake ya motoni wakati anatolewa roho, anasema wallahi ma raaitu sharran qattu, wallahi sijapata kuona maisha magumu kama maisha haya ya moto. Duniani kuna watu wanapata dhiki, duniani kuna watu wanapata tabu, wanaishi maisha magumu, lakini sijapata kuona maisha magumu kama haya maisha ya moto. Walihadha yaqulu alqa'il mal jannatu mal khairu ba'da aljannati bikhairin wa mashidda ba'da an-naru bishidda. Hakuna khairi itakayozidi pepo na hakuna shari na dhiki itakayozidi moto. Wala ajru al-akhirati khairun lilladhina amanu wa kanu yattaqun, malipo ya siku ya kiyama ni bora zaidi kwa wale walioamini alafu wakawa wanamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajaa ikhwatu Yusuf fadakhalu alayhi fa'arafahum wa hum lahu munkirun walamma jahazahum bijahazihim qala atuni bi akhin lakum min abikum ala tarawna anni ufi al-kayla wa ana khairul munzilin fa in lam ta'tuni bihi fala kayla lakum indi wala taqrabun qalu sanurawidu anhu abahu wa inna lafa'ilun. Waqala lifityanihi ij'alu bidha'atahum fi rihalihim la'allahum ya'rifunaha idha inqalabu ila ahlihim la'allahum yarji'un. Falamma raja'u ila abihim qalu ya abana muni'a minna al-kayl fa'arsil ma'ana akhana naktal wa inna lahu lahafidhun. Hadhihi maqta'un akhar. Sasa hii tumeingia katika episode nyingine kabisa, katika tukio jingine. Tunatoka katika jumba la mfalme. Yusuf kashapewa madaraka katika jumba la mfalme, katika wizara ya mambo ya uchumi. Ile ndoto ambayo Yusuf ametabiri kwamba kutakuwa kuna miaka ya shida ikaja ikafika. Fa'amma alqahtu jamia albilad, shida, ukame ikaenea katika nchi zote, maada Misra, ukiacha nchi ya Misri. Kila nchi yuanuna alqahta, wanalia na kulalamika matatizo, shida, kama tatizo la corona lilivyoenea katika ulimwengu. Kila nchi inalia na corona, corona, corona. Kam mata min unas, watu wangapi wamekufa kwa sababu ya maradhi ya corona. Maisha magumu yakaenea katika nchi mbalimbali isipokuwa nchi ya Misri. Alwatanu alladhi fihi imamun adil, nchi ambayo ndani yake kuna kiongozi mwadilifu Yusuf alayhi salam. Wa huwa alladhi tawalla al-amr, na yeye ndo alotawala uongozi wa kuongoza mambo ya uchumi katika nchi ile. Walqur'anu yusawiru lana maqta'an akhar, Qur'ani inatupigia picha tukio jingine, tukio ambalo linaeleza ujaji wa watoto wa Yaqub ndugu zake Yusuf kuingia katika nchi ya Misri. Walana yati alfaraj, sasa faraja inaanza kuja baada ya huzuni ya muda mrefu. Wajaa ikhwatu Yusuf fadakhalu alayhi fa'arafahum wa hum lahu munkirun, wakaja ndugu zake Yusuf, maisha yamewapiga, dhiki imewapata. Iftakadu ta'aman, Nabii Yakubu ashakuwa mtu mzima, anakosa chakula na watu wake, anawatuma watoto wake, idhhabu ila Misra, nendeni Misri. Asmau anna hunaka imaman adilan, nasikia katika mji wa Misri kuna kiongozi mwadilifu. Nchi zote yuanuna shida, wanalalamika na shida, isipokuwa nchi ya Misri, kwa sababu kuna kiongozi ambaye ni mwadilifu. Biduni an yarif anna hadha al-imam huwa ibnuhu, bila kutambua kwamba kiongozi huyo mwadilifu ni mtoto wake ambaye alikuwa akihuzunika kwa muda mrefu, ala ghiyabihi, kwa kupotea kwake, bila kutambua. Walakin sayarifu min qarib, an qaribin sayarif, muda mchache atakuja kutambua Nabii Yaqub kwamba huyo kiongozi huyo ni mwanangu Yusuf ambaye anatawala katika nchi hiyo. Wajaa ikhwatu Yusuf, ndugu zake Yusuf wakaja katika mji wa Misri, fadahalu alayhi, wakaingia. Herufi ya fe katika neno fadahalu alayhi inamaanisha kwamba huyu mfalme Yusuf alikuwa hana tabu. Ili ufikie, haina haja kupitia katika process refu ndio umfikie yeye, tofauti na viongozi wengine ambao tumewazoea. Ili ufike kwa kiongozi lazima upite Huko upite na kule, upite na kule, upite na kule, uonane na nani, uonane na mkuu wa mkoa, uonane na masheha, uwe na kitambulisho cha NIDA, halafu baadaye uwe na mabarua ya sheha na masaini sita sita, halafu huko tena mwisho hata ukishaonana na huyo mfalme, nadhani hiyo shida yako mwisho ishakata tamaa. Lakini Yusuf alikuwa hana hizo. Ukifika tu basi unaonana naye, hana tabu. Laisa lahu bawab, hana walinzi, hana mabodyguard. Ukifika tu unaonana naye. Huyo Yusuf. Neno fee tu, fee tu basi inatuchorea picha yote. Fadakhalu alayhi, walipofika tu wakaonana na Yusuf alayhi salam. Unaweza ukasema kwamba Yusufu aliwaona akajua kwamba hawa ni ndugu zangu. Kwa hiyo baada ya kujua akasema jamani, au msiwekee ngumu, hebu wapisheni wapite moja kwa moja. Unaweza ukasema hivyo, lakini wameingia, baada ya kuingia ndo akawatambua. Fadakhalu alaihi, wameingia kwanza kwa Yusuf, baada ya kuingia faarafahum, hapo Yusuf ndo akawatambua. Wajaa ikhwatu Yusuf, wakaja ndugu zake Yusuf. Fadakhalu alaihi, wakaingia kwa Yusuf moja kwa moja bila kuhangaika huku na kule. Faarafahum, Yusuf akawatambua. Wahum lahu munkirun, lakini wao wasimtambue Yusuf. Yusuf amewatambua, lakini wao hawakumtambua Yusuf. Limadha, kwa nini? Kwa sababu Yusufu wakati anaingizwa katika kisima alipewa maelekezo na malaika kwamba wewe baada ya kuingia katika kisima utakuja kutoka, halafu utaishi maisha yako, nenda rudi, nenda rudi. Kuna siku itakuja kufika utakutana na ndugu zako hawa, utakuja kukutana na kaka zako. Aliambiwa hivyo na malaika. Kwa hiyo Yusuf baada ya kuambiwa vile, ikawa lile jambo likawa halitoki katika akili yake. Wale kaka zake akawa kila siku anakaa anawafikiria, na kaka yangu fulani, kaka yangu fulani, kaka yangu fulani, wote akawa anawakumbuka vizuri sana, kwa sababu ashaambiwa kwamba ipo siku utakuja kukutana nao. Ndio maana akawa hajawasahau. Lakini wale baada ya kumtumbukiza mtoto wao katika kisima, ndugu yao katika kisima, lile jambo likawa halipo tena katika akili yao, wakawa wamemkumbuka siku mbili tatu zile, baadaye wakamsahau kabisa. Limadha? Liannahum aiqanu alhalak, kwa sababu wao walikuwa na yakini kwamba Yusuf tayari kashakufa. Sasa mtu ambaye kashakufa, hatuna matarajio kwamba tutakuja kukutana naye tena katika maisha. Vipi tutaweza kumkumbuka? Hatuwezi kumkumbuka. Kwa hiyo wao walikuwa wanatambua kwamba la mulaqatuhu, la mulaqata bi Yusuf, hatuwezi kukutana tena na Yusuf. Ndio maana akaondoka katika akili zao, akawa hayupo mpaka akamsahau. Lakini Yusuf anajua kwamba mimi maisha yangu yote nitakayoishi, ipo siku nitakutana nao. Ndio maana akawa hajatoka katika akili zake. Yusuf akawa anawakumbuka. Sasa walipoingia, Yusuf alipowaona tu akawajua wale wanakuja, lakini wao walipoingia wakamwona Yusufu hawajamjua. Ndio Qur'ani inatuelezea hilo, inasema fa'arafahum, Yusuf akawatambua ndugu zake, kaka zake, wahum lahu munkirun, hali ya kuwa wao hawamtambui huyu kama ni Yusuf, hawamtambui. Walamma jahazahum bijahazihim, Yusuf baada ya kuuziana, lete chukua, lete chukua, wanataka kuondoka sasa, wanataka kufunga funga mizigo yao. Falamma jahazahum bijahazihim, Yusuf alipowafungia fungia mizigo yao akawaambia, qala tuni, akasema nileteeni, bi akhin lakum min abikum, nileteeni ndugu yenu wa baba mmoja. Naomba muniletee ndugu yenu wa baba mmoja. Lakini kabla ya hapo kuna maswali aliwauliza. Yusuf kashawajua ni ndugu zake na wanatoka wapi, lakini anauliza man antum, nyinyi akina nani? Wale wakaanza kujieleza, sisi ni watoto wa familia baba mmoja ambaye baba yetu ni nabii, Ni mtoto wa nabii na ni mtoto wa nabii. Yani Yaqub baba yetu na babu yetu ni nabii ambaye ni Ishaqa, na babu yetu mwingine ni nabii ambaye ni Ibrahim. Tunatoka katika nchi ya Kanaan. Wakaeleza habari zao. Yusuf anawasikiliza, anawauliza hali ya kuwa kashawatambua tayari. Akawauliza, nyinyi hakuna ndugu yenu ambaye mmemwacha huko nyumbani kwenu, au ndio nyote nyote? Wakasema hapana, kuna ndugu yetu mmoja tumemwacha nyumbani. Yusuf akamwambia la, sasa mara ya pili mkija tena huyo ndugu yenu mlete, mumlete. Ndo anawaambia qala atuni bi akhin lakum min abikum, mkija tena njooni na ndugu yenu. Ala tarauna anni ufil kaila, hamuoni kwamba mimi ni mfanya biashara mwadilifu ambaye ninatimiza vipimo, simpunji mtu, simuibii mtu, simfanyie khiana mtu. Wa ana khairul munzilin, na mimi ni mzuri wa kukaribisha wageni. Nazala, amefika, ameteremka. Wa ana khairul munzilin, na mimi ni mtu bora, ni mfanyakazi bora wa kuwakaribisha wateja wanapokuja na kuwapokea mapokezi yaliyokuwa bora. Aliwaambia hivyo, halafu baadaye akawatolea na maneno makali kidogo, akawakazia kidogo, aliwatilia ngumu kidogo, akawaambia fa in lam ta'tuni bihi fala kaila lakum, kama hamjaniletea ndugu yenu hapa, hakuna kipimo, hakuna kupimiwa, hakuna biashara yoyote ambayo mtakauziwa. Kama hamjaja ndugu yenu, fala kaila lakum, hakuna kipimo chochote mtakachopimiwa na kuuziwa tena, wala takrabun, wala msimkakaribia katika maeneo haya. Mkija mara ya pili, njooni ndugu yenu, kama hamjaja naye hakuna kufanyiwa biashara, hakuna kuuziwa na wala kukaribia, msikaribie. Fa in lam ta'tuni bihi fala kaila lakum indi wala taqrabun. Wale wakasema ni ngumu, lakini sanurawidu anhu abana, sanurawidu anhu abahu, tutamtongoza baba yake, tutampembejekea baba yake kama atakubali huyo baba yake. Wa inna lafailun, na sisi ni wenye kutekeleza kile ambacho nataka, tutakuja naye kwa uwezo wa Mungu. Yusufu akasema kuambia vijana wake, qala lifitiyanihi ja'alu bidha'atahum fi rihalihim. Yusufu akaambia hizi pesa ambazo amekuja kununua bidhaa zirejeshe katika mikoba yao. Ij'alu bidha'atahum fi rihalihim, rejesheni hizi pesa ambazo amekuja kununua katika mizigo yao, warejesheni pesa zao. La'allahum ya'rifunaha, ili wapate watambue kwamba mimi ni mfanyakazi bora na ni mfanyabiashara bora ambaye sina kinyongo na mtu yoyote. Ay la'allahum ya'rifuna alhaqiqata ma qultu, ili wapate kutambua ukweli niliosema kwamba mimi ufil kaila wa ana khairul munzilin. La'allahum ya'rifunaha idha inqalabu ila ahlihim, wapate kujua ukweli wangu watakapoelekea kwa jamaa zao huko kwao. La'allahum yarji'un, ili wapate tena kurudi, kwa sababu inawezekana wakawa kumbe pesa yenyewe hata hawana. Inawezekana pesa ndio hizi hizi walizokuja nazo, hawana nyingine, maskini. Chakula atakula watamaliza, itakuwa hawana chakula, hawana pesa, watashindwa tena kurudi kwangu na malengo atakuwa hayatimii. Sasa ili warudi, lazima hizi pesa nizirejeshe, ili chakula kikisha wapate tena kurudi kwa pesa hizi ambazo mimi nimewapa. Inawezekana ndio pesa zote zote hizi. Sasa nikisema nichukue pesa zao, nitawakosa mimi hawa, watashindwa kurejea tena, na mimi sitaki niwakose. Rejesha pesa katika mizigo yao ili wapate kujua kwanza kwamba mimi ni mwadilifu, walaallahum yarji'un, na ili wapate kurudi tena wakati biashara zao bidhaa zao zikimalizika, ili waje tena na huyo ndugu yao ambaye mimi ninamkusudia.
Falamma rajau ila abihim, waliporudi kwa baba yao, qalu, wakasema ya abana, e baba yetu, munia minna alkail, tumezuiwa kufanya kununua bidhaa yoyote katika mji wa Misri. Fa arsil ma'ana akhana, lakini tukaambiwa ili tuuziwe lazima twende na ndugu yetu huyu, ili tuuziwe lazima twende na ndugu yetu huyu. Kwa hiyo fa arsil ma'ana akhana, tupe huyu ndugu yetu, tupe huyu ndugu yetu, naktal, ili tupate kupimiwa. Wa inna lahu lahafidhun, tunakuhakikishia kwamba sisi kwa ndugu yetu huyu tutamhifadhi, tutamhifadhi, tutamhifadhi. Bas waliposema vile tu, Yakubu akatambua kwamba huyo aliyekuweko huko ni Yusuf alayhi salam. Yakubu akaelewa kwamba huyo aliyekutana naye ni Nabii Yusuf alayhi salam, lakini asiwaambie kwamba huyo aliyekutumeni ni kaka yenu, hajawaambia. Lakini Nabii Yakubu akawa ashatambua tayari. Kwa sababu gani? Kiongozi ni mgeni, hajui chochote kuhusu familia yangu mimi, hajui chochote. Wamekuja watu from nowhere, kutoka mbali, wanaenda kununua bidhaa kwake, halafu wanasema hapa sikufanyeni biashara mpaka muje na ndugu yenu. Kweli hii inaingia akilini? Kama si kaka yake huyu, ni nani mwingine anaweza akafanya hivi? Yaani mimi nafanya biashara, wanakuja watu kutoka Pemba huko, mimi shida yangu biashara zangu zitoke, bila kujali hawa wanatoka wapi, wako wangapi kwao, bila kujali. Mimi ninachotaka mimi biashara zangu ziwe zinatoka tu basi. Sasa mfanya biashara anasema nyinyi mnaye ndugu yenu mwingine huko? Tunaye. Basi kama hamjamleta naye na hamjafuatana naye mara ya pili, sikuuzieni. Huyu mfanya biashara atakuwa na akili kweli? Sasa wewe huyo ndugu yake hataki kimleta, wewe wa nini? Ana mahusiano gani na biashara yako? Wewe unafanya biashara tu. Sasa Yakubu alilipima ili jambo, mtu kutoka mbali, la aarifuhu wala yaarifuna, mimi simtambui wala yeye hatutambui, hatujui sisi. Huyu ndugu yetu ana shida naye gani? Kama si kaka yake huyu, ni nani mwingine anaweza akawa? Man yakunu illa an yakuna hadha akhuhu, mtu gani mwingine kama si huyu kaka yake? Arafa dhalika Yaqub, Yaqub alitambua hilo, walam yukhbir dhalika abnaahu, lakini asiwaambie ndugu zake watoto wake kwamba huyo jamani ni Yusuf, kwa sababu wangewaambia wengejiachia, tunaenda kwa kaka yetu, kaka yetu ashakuwa mfalme, wakafanya wanavyotaka. Wanaweza akafanya uharibifu kule, kwa sababu wanajua kaka yao mfalme. Wanaweza akadhulumu mambo ya watu, kwa sababu wanajua kaka yao mfalme, wakafanya wanavyotaka, alafu asiulizwe kaka yetu mfalme. Nabii Yakubu akalificha, fa asarraha dhalika ala abnaihi, akalificha lile katika moyo wake, ili wasije wakafanya fujo, wasije wakaenda kule wakajiachia, kwa sababu wakatumia advantage kwamba tuna kaka yetu ambaye ni mfalme. Na wewe unajua kwamba jamaa yako kama ana nafasi kubwa katika serikali, unafanya unavyotaka, unafanya unavyotaka, kwa sababu unajua hakuna atakayekuuliza. Utaingia jela, baada ya siku mbili unatoka, unadunda tu, unafanya unavyotaka. Sasa unajua kuna mtu unamtegemea. Sasa Yakubu hakutaka litokezee hilo. Qala sanurawidu anhu abahu wa inna lafailun wa qala lifityanihi ja'alu bidha'atahum fi rihalihim la'allahum ya'rifunaha idha inqalabu ila ahlihim la'allahum yarji'un falamma raja'u ila abihim qalu ya abana muni'a minna al-kayl fa arsil ma'ana akhana naktal wa inna lahu lahafidhun. Sasa hapo inakuja mazungumzo na majibizano baina ya watoto wa Yakubu na Yakubu mwenyewe. Hizi aya ukiziangalia utaona mazungumzo yako kinyume na vile tulivyozungumza kwamba je, Nabii Yakubu kweli kashatambua kwamba huyo ni Yusuf? Ashatambua bado? Ukiziangalia hizi aya utaona kutokana na mtiririko wa hizi aya Nabii Yakubu bado hajatambua kwamba huyo ni Yusuf, hajatambua bado.
Kwa sababu gani? E baba, tupe ndugu yetu twende naye, kwa sababu tumeambiwa kwamba kama hatuenda naye huyu hatuwezi tukapimiwa. Sasa Nabii Yakubu kama anajua kwamba kweli huyu ni Yusuf, ilikuwa haina haja ya kujibizana. Ah, mnamtaka ndugu yetu, mnamtaka ndugu yenu, amchukue, nendeni naye. Basi ilikuwa hivyo tu. Lakini sikiliza maneno. Qala Yakubu akasema kuambia, hal amanukum alayhi illa kama amintukum ala akhihi min qabl, je, ni kuaminini tena kwa mara ya pili? Mara ya kwanza mmemchukua Yusufu mkenda naye mkampoteza, na huyu pia mnamtaka tena mkampoteze. Sasa kama kweli Yakubu anafahamu kwamba huyo ni Yusufu, kwa nini aogope kupotea kwa mtoto wake? Si atakuwa anajua kwamba huyu anaenda katika mikono salama ya kaka yake. Kwa nini niogopee? Kwa nini nikuzuieni msimchukue? Hal amanukum alayhi illa kama amintukum ala akhihi min qabl, mtakuamini vipi nyinyi na wakati mwanzo mshampoteza ndugu yenu mwanzo huko? Lakini fallahu khairun hafidha, juu ya yote Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuhifadhi, wa huwa arhamur rahimin, lakini yeye ni mwingi wa huruma. Sasa haya maneno utakuta yanaenda kinyume na yale mazungumzo tuliyotaja kwamba kweli Nabii Yakubu kashamtambua kwamba huyu ni Yusuf au hajatambua. Hicho kipande tutakuja kukianza kesho biidhnillah subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana srif anna adhaba jahannama inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.